Naamini uko poa, uko good, uko safi kabisa. Sasa karibu sana kwenye top 10 ya The Third TV ili uweze kupata listi ya mastaa ambao wao sifa yao kubwa ni kulea watoto wa kambo. I'm sure umenielewa vizuri au vipi? Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili ukawa wa kwanza kupata notification kwa zile taarifa zote ambazo tutakuwa tumeupload. Utakuwa umetisha kinoma noma. Tunajua kila mtu ana sifa ya mwanamke ambaye yeye anamhitaji au mwanaume ambaye yeye anamhitaji, na hapa ndo tunakuja tunatofautiana. Kuna wengine anakwambia mimi siwezi kudeti na mwanamke mwenye mtoto, lakini kuna mwingine anakwambia mimi nataka mwanamke mwenye mtoto kwa sababu anakuwa na vitu special. Sasa twende kwenye list ya mastaa 10 ambao wao sifa yao kubwa ni kudeti na wanawake au wanaume ambao tayari wana watoto, au vipi? Namba 10 kwenye list yangu huyu ni Quick Rocka. Yawezekana ukajiuliza kwa nini Quick Rocka ameingia kwenye list yangu, lakini acha nikusanue kwamba miongoni mwa mastaa ambao wapo kwenye hii list ni huyu jamaa ambaye kipindi cha nyuma nyuma alideti na mwanadada Kajala, au vipi? Sijui unanielewa. Na mwanadada Kajala ukiangalia tayari alikuwa na mtoto ambaye mtoto ni Paula ambaye sasa hivi anasumbua kinoma noma ukiingia huko kwenye mitandao ya kijamii, na watu wanajiuliza kwamba inakuwaje. Na wengine wanafika mbali zaidi wanakwambia huyu mtoto wa Kajala sasa hivi ameshaanza kuwa na watu wakubwa wakubwa, mpaka yule ambaye sasa hivi ni babake wa kambo, wengine wanamuhusisha na hilo jambo. Sasa sijajua kama hilo jambo ambalo watu wanalizungumza lina ukweli wowote au wanaamua tu kutuchomesha mahindi huko mtaani na tuamini kwamba hizo taarifa ambazo wao wanazitoa zina ukweli wa aina hiyo. Lakini mimi bado sijaprove chochote, na nikiprove hilo jambo litakuja hapa na utafahamu. Atakuwa miongoni mwa mastaa ambao wameingia kwenye listi ya kuwa na mahusiano ambayo kimsingi ukiangalia yanawazisha, unakuta analeta kama stress hivi. Quick Rocka ameingia kwenye listi yangu bwana, na ukiangalia alideti na Kajala, na Kajala tayari alikuwa na mtoto mkubwa sana ambaye yeye kwa Quick Rocka tayari Paula ni mtoto wa kambo, kwa ameingia kwenye listi yangu ni namba 10. Lakini namba 9 mtu mwingine ambaye ameingia kwenye listi yangu ni Kusah. Inawezekana ukajiuliza Kusah vipi, lakini ukifuatilia utakuta kwamba Aunty Ezekiel tayari alikuwa kwenye mahusiano na mzee baba Mose Iyobo, huyu dansa maarufu sana nchini ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, chini ya Mondi mwenyewe. Kwa hiyo yeye wakati anaingia kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel, tayari Aunty Ezekiel alikuwa tayari kule ameshafanya jambo, kwa hiyo tayari ameshaingia kwenye listi miongoni mwa mastaa ambao wao kudeti ni mabingwa sana wa kulea watoto wa kambo. Ni miongoni mwa mastaa ambao niko nao kwenye listi yangu kwa siku ya leo, au vipi? Pia usisahau kusubscribe bwana, kama ulikuwa hujafanya hivyo unaweza ukafanya hivyo ili uweze kupata notification kwa taarifa kadha wa kadha ambazo zitakuwa zimewekwa hapa na utakuwa umetisha kinoma noma, au vipi? Lakini pia namba 8 kwenye listi yangu ni Mose Iyobo. Usije ukaniuliza mbona huyu Moze vipi huyu, mbona ni dansa tu, ameingia vipi kwenye hii list? Mimi nakwambia tulia. Kitu ambacho nataka kukufahamisha ni kwamba Moze ni miongoni mwa mastaa ambao wao pia ni mabingwa sana kwenye hili swala, kwa sababu ukiangalia ameingia kwenye mahusiano na mwanadada Ruby wakati anajua kabisa Ruby tayari ameshazaa na mzee baba mzee mzima Kusah ambaye naye aliingia kwenye mahusiano, na haya mahusiano inaonekana kama ilikuwa ni kisasi, kwa sababu Mose Iyobo baada ya kuwa ametoka na Kusah baada ya kuwa ametoka na mwanadada Aunty Ezekiel ambaye alikuwa kule kwa Moze, wao pia wakaamua kulipa hicho kisasi, lakini kiko wapi saizi? Huku na huku, huku na huku, huku na huku, mara chali tukapata story nyingine tena kwamba wao tayari wameshaingia mitini. Inawezekana ilikuwa ni kiki tu wanataka kuingia mjini, au ni vitu gani ambavyo wao walikuwa wanavitegemea kwamba wanaweza akaendelea kuvitoatoa kwa watu au wakafaidika zaidi ya vile ambavyo wao wenyewe wenzao wako serious mpaka sasa hivi wako pamoja. Lakini kwenye list yangu pia ni Harmonize. Yes, Harmonize ni miongoni mwa watu ambao pia wameingia kwenye list yangu kwa sababu Harmonize bwana ametoka na mastaa kibao ambao miongoni mwa hao mastaa wengi wao tayari wana watoto. Kwa hiyo miongoni mwa mastaa ambao ni mabingwa wa kuingia kwenye mahusiano na kulea watoto wa kambo ni huyu jamaa Harmonize. Ukiangalia aliingia kwenye mahusiano na Wolper, lakini sasa hivi tukamuona ana mahusiano na mwanadada wa sasa hivi Mama Paula, au sio? Na ukiangalia sasa hivi bado ana bang bang, utamuona huku yuko na Paula, kule yuko na Paula. Kwa hiyo naye ni bingwa mkubwa sana wa kulea watoto wa kambo, amemudu kinoma.
Kama mtu sio bingwa sidhani kama unaweza kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye tayari ana mtoto bwana, au vipi? Lakini kwenye listi yangu pia nina mtu anaitwa Uchebe. I'm sure utakuwa umenielewa. Uchebe bwana ameingia kwenye mahusiano na mwanadada ambaye sasa hivi anajihusisha masuala ya upishi sana, Shishi Food, au vipi? Ameingia kwenye mahusiano wakati anajua kabisa Shilole huko alikotoka ametoka na watoto, ametulia nao pale. Kwa hiyo yeye ikabidi aende akaseto pale, mpaka watu wakaanza kukwambia huyu jamaa ameenda pale kama Mario, yani analelewa na mtoto wa kike. Kwa hiyo naye ni bingwa kwa sababu alikaa kabisa akaseto pale na akaendeleza maisha yake ya kawaida, au vipi? Lakini pia kwenye listi yangu mtu mwingine ambaye anaingia kwenye hii top 10 ni Nuhu Mziwanda. I'm sure utakuwa umenielewa. Hawa bwana Nuhu Mziwanda pamoja na Uchebe ni mtu na mme mwenzake. Ukiangalia hapa Uchebe katoka na Shilole mpaka kawa star, lakini Nuhu Mziwanda pia katoka na mwanadada Shilole mpaka naye akawa star, mpaka sasa hivi tunamuona yupo kwenye game, lakini huko alikopita nyuma ametoka na huyo mtu. Kwa hiyo naye ni bingwa kwa sababu alikuwa anajua kabisa Shilole ana watoto, lakini akaenda pale. Kwa hiyo ni bingwa naye wa kulea watoto wa kambo. Kwa hiyo yupo kwenye listi yangu ya mastaa ambao wao wana roho ngumu kinoma, lakini wengine unakuta wanakataa, wanakwambia yeye anataka mtu ambaye tayari ni pure. I'm sure umenielewa. Lakini pia kwenye listi yangu namba 4 nina mtu anaitwa Diamond Platnumz. Inawezekana ukawa unajiuliza huyu Diamond vipi tena? Lakini ukiangalia Diamond Platnumz ameingia kwenye mahusiano na mwanadada ambaye Zari, na Zari bwana tayari alikuwa na watoto kadhaa, na Diamond naye kaingia pale kaweka wa kwanza, kaweka na wa pili, maisha yakaendelea. Lakini sasa hivi kila mtu ame move on, ana maisha yake ambayo anaendesha. Lakini ukiangalia naye ni bingwa sana kwa kulea watoto ambao tayari ni wa kambo, sio wa kwake. Yani mwanaume mwingine akiweka na yeye anaenda pia anaweka, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ukiona hivyo usije ukashangaa, kwa sababu mtu tayari anakuwa ameshaji sacrifice kwamba anyway anything can happen kwenye hili swala, kwa anaendelea na maisha yake. Namba 3 kwenye listi yangu ni Meja Kunta. Unajua Meja Kunta ni miongoni mwa mastaa ambao wapo kwenye industry na mziki ambao wanaufanya ni mziki wa singeli, au vipi? Kwa hiyo ukiangalia yeye ameingia kwenye mahusiano na Tunda, wakati huo Tunda alikuwa na mtoto na bado ni mdogo mdogo. Sasa unaona watu kweli wanaangalia kweli mtoto bado ni mdogo mdogo, lakini anaingia pale na maisha ya kawaida yanaendelea. Kwa hiyo ukiangalia naye huyu bwana ni mtu ambaye tayari ni konki, yani yuko tayari kabisa kuishi na mtoto wa kambo. Kwa hiyo naye yupo kwenye listi yangu ya mastaa ambao wao kuishi na mtoto wa kambo ni swala ambalo lipo. Kwa hiyo ameishi na Tunda huku anajua tayari ana mtoto wa Whozu na maisha mengine yakaendelea. Lakini pia mtu mwingine ambaye yupo kwenye listi yangu ni Dogo Janja. Usije ukajiuliza mbona huyu ameingia kwenye listi. Hapana. Dogo Janja ameingia kwenye mahusiano na Irene Uwoya wakati tunajua kabisa Irene Uwoya ni mama tayari, mtoto wake anaitwa Krish. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa mbona watu ambao ni mastaa siku hizi hawaogopi jambo. Hemu imagine kama mastaa, kama mahusiano na kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari alikuwa na mahusiano labda unapata kidonda, imagine ni mastaa wangapi ambao wangekuwa na vidonda sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia ni miongoni mwa mastaa ambao mpaka sasa hivi wapo kwenye game, lakini wanajitoa kinoma noma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapeleka muziki wao mjini, na ndio maana unakuta wengine wanadate mpaka na watu ambao tayari wanawazidi umri parefu, yani kiasi kwamba ukiangalia hapa Krish mtoto wa Irene Uwoya anaweza kumuita Dogo Janja brother, anaweza kumuita kaka, lakini ameenda pale ameseto. Kwenye list yangu namba 1 ni Kajala. Sijui kajiuliza Kajala vipi? Tayari Kajala ameingia kwenye list yangu kwa sababu Kajala ukiangalia wakati ameingia kwenye mahusiano mpaka sasa hivi mara kadhaa amekuwa akionekana kwenye video fupi viclip clip akiwa na mtoto wa Harmonize Zuu. Kwa hiyo unaangalia kabisa naye yuko kwenye list ya mastaa ambao wao kimsingi kulea watoto wa kambo kwao ni swala la kawaida sana. Sijajua kama ni kutangatanga kwenye mahusiano au kuna namna ambavyo wao wanakuwa wanawaza. Unaweza ukaniachia comment hapo chini pia ukaniambia labda kwa nini mastaa wengi ambao wengi wanalea watoto wa kambo kinoma noma kuliko ambavyo watu wengine wanakuwa wanafanya. Yes, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu The Third TV ili uwe wa kwanza kupata notification. Unaweza ukalike pia, unaweza ukaacha comment yako pia, itakuwa ni vizuri zaidi ukifanya hivyo, utakuwa umetisha tisha kinoma.